Na kwingineko, kocha wa klabu ya voliboli ya wanawake ya Kenya Pipeline Paul Gitau sasa anadai kuwa ushirikiano baina ya wachezaji na benchi la kiufundi ndio ambao ulikuwa siri ya vipusa wake kutoa ubingwa wa voliboli ya Zone 5 barani Afrika. Kenya Pipeline ambao walikuwa wanashiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza waliizaba klabu ya Rwanda Revenue Authority yani RRA seti tatu katika fainali ambayo iliandaliwa jijini Kigali nchini Rwanda.
Tournament imekuwa mzuri, mara yetu ya kwanza kuhudhuria. Kuanzia kwa pool, the level ya michezo imekuwa juu na finali imekuwa juu zaidi kwa sababu haijakuwa rahisi vile tulicheza na ile timu kwenye pool, na natumai mafans wameenjoy. Kwetu sisi kama Pipeline, ilikuwa goli yetu tushinde kwa mara ya kwanza, na nyumbani walikuwa natarajia kikombe, na tunafurahi hatujawaangusha, pia sisi hatujajiangusha, na tunashukuru kwa organizers. Na mimi kama mchezaji ninge wish teams mingi zingeweza kuhudhuria kwa sababu hiyo ndio itafanya tupande zaidi kama Afrika kwa michezo. Kama ukiangalia Europe wako na championships mingi, so kutoka kwetu kuwa na championship mingi ndio itafanya level yetu ikuwe juu juu. Kila mmoja ukija kuna kitu unajifunza, una learn. So next time unakuja mkiwa wazuri zaidi.
Na rais wa shirikisho la mchezo